Tunamshukuru Mungu sana kwa upendo wake ambao anatujalia. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwema sana. Na hivyo tunamshukuru kwa kutuwezesha kufungua mradi huu mkubwa wa maji katika jimbo hili la Kaskazini, msharika wa Nywelo, katika mtaa huu wa Gemai. Hizi ni miongoni mwa kazi za jamii tunazozifanya sisi wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, kushirikiana na marafiki zetu, pekee marafiki wa jimbo la Minden kule nchini Ujerumani. Mradi huu ambao umegharimu karibia milioni 200 umeleta maji katika kijiji hiki. Wakina mama walikuwa wanafanya kazi kubwa ya kushuka mlima mpaka chini kabisa kule kuchota maji, ndoo moja aipandisha, akiondoka saa 10 usiku anarudi saa 6 mchana na ndoo moja. Sasa ndoo hiyo itumike kwa ajili ya baba, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kupikia, kwa ajili ya matumizi ya pale nyumbani. Ilikuwa ni kero kubwa kwa wananchi. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kupitia kanisa na marafiki zetu wale tumeweza kufanikiwa kuleta mradi huu hapa, na ni kuweka nguvu kwenye mradi mkubwa wa serikali ambao ulikuwepo zamani. Kwa hiyo sisi kanisa na serikali tunafanya kazi hizi kwa pamoja, kushirikiana. Kwani katika ushirikiano huo na serikali ilituruhusu pia hata kutumia vyanzo vilivyoko katika msitu mkubwa na tukapata maji katika eneo hili. Maji haya yametoka mbali, na kama tulivyoona maji haya presha yake ni kubwa. Ndoo moja ya lita 10 inajaa kwa sekunde 24. Ukigawanya ni kwamba kila lita moja ni sekunde 2.4, lita moja imejaa. Kwa hiyo kwa kweli adha na usumbufu mkubwa wa kina mama kupata maji katika eneo hili sasa imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaomba wenzetu waendelee kutunza mradi huu, na tunafurahi kusikia kwamba kila mtu anaye mwenye uwezo hapa, wale wenye uwezo, watu wazima, wanachangia kila mmoja 1000 kwa kila mwezi, na kwa maana hiyo zinakusanywa karibia 350,000 hivi, na hizo zinatunzwa katika akaunti maalum iliyofunguliwa ambayo ipo, kwa maana kwamba akaunti ile itasaidia kazi ndogo ndogo za kuimarisha mradi huu. Kama koki imeharibika, sio lazima sasa wafadhili kutoka Ujerumani watuletee koki. Kama bomba limepasuka, sio lazima tupate ufadhili, lakini kutoka akaunti ile inasaidia kuweza kurekebisha mradi huu. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru na endeleeni kutunza mradi huu. Tunawapongeza pia hata wale wafadhili wetu kwa kuendelea kushirikiana nasi na serikali yetu ya Tanzania kwa kutuunga mkono kushiriki katika kuwahudumia wananchi. Nashukuru sana. Bwana asifiwe.
Tunanufaika katika mifugo yetu, wanapata maji ya kutosha, watoto wetu wanafaidika shuleni, wanakuwa wasafi, washabadilika kwa usafi, mazingira masafi. Na pia katika vyoo vyetu tulikuwa tunatumia vyoo vya shimo. Sasa hivi tunalazimika tuchimbe vyoo, tujenge vyoo vizuri, kwa sababu maji ya kusafirisha yani uchafu, kuflash vyoo yani ni rahisi.
Gemai ilikuwa na shida ya maji sana sana kwa kipindi cha miaka 35 iliyopita, kwa sababu mradi wa kwanza wa serikali wa mwaka 1971 ulishachoka. Wananchi walikuwa wanakwenda masafa marefu kuanzia kilomita 15 hadi kilomita 20 katika maporomoko huko. Sitoshe, ukifika huko ni foleni, mama anashindia ndoo moja tu, na shughuli nyingine za maendeleo zikawa hazifanyiki kwa sababu ya kuhangaikia maji. Kwa hiyo tunatoa shukrani nyingi sana sana kwa Baba Askofu Dr. Msafiri Joseph Mbilu kwa kutuunganisha na wafadhili kutoka Ujerumani. Sasa ile shida ya maji Gemai imekatika.
Mimi nashukuru mradi huu wa kanisa la KKKT kutuletea mradi huu, maana tulikuwa na adha kubwa ya maji. Watu wanawake walikuwa wanapata adha kubwa, wanaenda kwenye milima huko, ina maana masaa karibu masaa 6. Ina maana kulingana na changamoto hii, hata maendeleo kwetu inakuwa Ni duni. Kwa hiyo tunashukuru kanisa hii kutuletea mradi huu.